Hebu fikiri jeshi la Kenya ama Uganda likishiriki gwaride la uhuru wa Tanzania pale katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam ama kule Dodoma. Pengine inaweza kuwa ni jambo la kufikirika ambalo pia linaweza kutokea. Tuandikie unahisi itakuwaje, ama ungependa kuona jeshi la nchi gani likishiriki katika gwaride la pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuadhimisha siku ya uhuru nchini Tanzania. Kule Belarusi leo Julai 3 kumefanyika gwaride kubwa la uhuru wa taifa hilo, na moja ya mambo ya kuvutia ilikuwa ushiriki wa vikosi vya jeshi la China katika paredi la ukombozi lililofanyika mji mkuu wa taifa hilo, Minsk. Wizara ya Ulinzi ya Belarusi iliiomba Wizara ya Ulinzi ya Kitaifa ya China kuruhusu walinzi wa heshima wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, Guard of Honor of the Chinese People's Liberation Army PLA, kushiriki hafla hiyo leo Jumatano, Julai 3. China kama ilivyo desturi yake ilituma kikosi ambacho pia kilishiriki maandalizi ya gwaride hilo katika mji mkuu wa Belarusi wa Minsk. Taifa hilo linaadhimisha miaka 80 ya uhuru. China inashiriki kwa kuwa mataifa hayo mawili yalianzisha ushirikiano wa kimkakati. Wanajeshi wa China waliwahi kushiriki gwaride kama hilo la kijeshi huko Belarusi mwaka 2018 na 2019. Muhimu ni kwamba gwaride hili lililofanyika leo limeshuhudia wanajeshi wa mataifa mengine kama Urusi, Azerbaijani, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Uzbekistan wakionesha uwezo wao. Vifaa mbalimbali vya kijeshi kama vile MLRS Polonez S-300 na S-400 complexes, Geran 2 drones na UAV kadhaa zilizotengenezwa Belarusi zimeonyeshwa wakati wa tukio hilo. Je, itakuwaje kama mataifa ya Afrika Mashariki yakionyesha pia ushirikiano wa namna hii wakati wa gwaride la kijeshi la uhuru wa taifa mwanachama? Ni dhana ya kuvutia na ya kufikirika kuona mataifa ya Afrika Mashariki yakishirikiana kwa namna hii katika maadhimisho ya kitaifa. Tukio kama hili linaweza kuwa na athari nzuri kwa ushirikiano wa kikanda na kuimarisha uhusiano kati ya mataifa haya. Tukio kama hili linaweza kuwa na athari nzuri kwa ushirikiano wa kikanda na kuimarisha uhusiano kati ya mataifa haya. Ikiwa jeshi la Kenya au Uganda lingeshiriki katika gwaride la uhuru wa Tanzania, kwa mfano pale katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam au Dodoma, ingeweza kuonyesha mshikamano wa kijeshi na kisiasa. Hii inaweza kuwa ishara ya umoja na ushirikiano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika tukio hilo, itapendeza kuona vikosi vya kijeshi kutoka mataifa haya yakishirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuadhimisha siku ya uhuru. Ingekuwa nafasi nzuri kuonyesha uwezo wao wa kijeshi, nidhamu na mshikamano. Kwa mfano, wanajeshi kutoka Kenya na Uganda wakipita sambamba na JWTZ wakiwa na vifaa vyao vya kijeshi na kufanya maonyesho ya kijeshi, ingeleta hisia za uzalendo na umoja. Pia inaweza kuwa fursa nzuri kwa majeshi haya kubadilishana uzoefu na mbinu mbalimbali za kijeshi. Ukiwa na maoni juu ya taarifa hii na nyingine kutoka Daily News Digital, usisite kutuandikia na endelea kushirikisha wengine.